Na kazi ambazo zinafanyika katika barabara hii ya Shekilango ambayo inapanuliwa kuwa kutoka njia mbili kuwa njia nne. Tumeona kazi imeanza vizuri na mkandarasi anaendelea vizuri, ingawa najua yuko nyuma kidogo, alitakiwa amefikia asilimia 40 lakini yuko asilimia 38, lakini aongeze kasi kufidia hiyo asilimia ndogo hiyo ambayo yuko nyuma, ili kazi najua imepangwa kukamilika Septemba mwaka 2020, lakini kuna uwezekano kabisa kama mkandarasi akiongeza kasi kazi ikakamilika mapema zaidi. So barabara hii unaona mkandarasi anajenga, lakini magari yanapita pembeni ili kuondoa usumbufu wa utumiaji wa barabara hii. Kuna umuhimu mkubwa wa kuongeza kasi ili ikamilike mapema, kwa sababu ni barabara kubwa na ina magari mengi. Lakini shukuru barabara hii ilipangwa kupanuliwa muda mrefu kutoka njia mbili kuwa njia nne, lakini shukuru kwamba kupitia mradi wa DMDP imeweza kujumuishwa ili iweze kupanuliwa ili magari yaweze kupita kirahisi zaidi na kupunguza msongamano ambao unatokea katika barabara hii. Lakini tumesikia changamoto hii ya uhamishaji wa miundombinu kama ya umeme na maji. Kwa hiyo niwaombe tu ni waase wenzetu wa TANESCO lakini pia na DAWASA kushirikiana na manispaa, halmashauri ya manispaa Kinondoni pamoja na TARURA ambao wanasimamia mradi huu ili kuhakikisha kwamba miundombinu hiyo kama ya umeme, nguzo za umeme, lakini mabomba ya maji na miundombinu mingine ihamishwe kwa wakati ili kisiwe chanzo cha kuchelewesha mradi huu. Kwa hiyo tusimamie kwa karibu, tuwasiliane kwa karibu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mawasiliano ya karibu ili kuondoa miundombinu hiyo. Vinginevyo kwa kasi hii ambayo mkandarasi ameanza nayo, na imani kabisa tunaweza tukakamilisha mradi huu kwa upanuzi wa barabara hii ya Shekilango kutoka njia mbili kuwa njia nne kwa muda mfupi tu, labda kufikia Agosti ikawa imekamilika baada ya kusubiri mpaka Septemba 2020. Lakini na barabara zingine ambazo nne ambazo zinaunga kwenye barabara hiyo, ikiwepo barabara ya Mori na barabara zingine ambazo zimetajwa. Kwa hiyo nashukuru, tuendelee na kasi hii na tutapita mara kwa mara kukagua kuona maendeleo ya ujenzi wa barabara hii, lakini tuhakikisha kwamba inakamilika kwa muda. Lakini kwa mradi mzima, sababu ndio tunahitimisha kaguzi kwa siku ya leo katika mradi mzima wa DMDP. Kwa tumeanza toka asubuhi. Nimeona maendeleo kwenye upande wa barabara, maendeleo ni mazuri sana, ukiacha hiyo miradi ambayo mikataba haijasainiwa. Kwa hiyo nashukuru, nipongeze kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kwa halmashauri za manispaa ya Kinondoni, lakini kuna sehemu ambayo iko manispaa ya North kwamba ziko kwenye halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, lakini kuna package ambazo ziko kwenye halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Wakati mradi unaanza manispaa ya Ubungo na wilaya ya Ubungo kwa jumla ilikuwa haijaanza. Kwa hiyo kwenye upande wa barabara ukiacha miradi hiyo ambayo haijasainiwa, naona inaenda vizuri, lakini kwenye mifereji naona bado tuko nyuma. Ni mifereji mikubwa ya maji ya mvua. Tumeona kule Mto Sinza, Mto Ng'ombe, mkandarasi huko nyuma sana, ambaye ni mkandarasi Chiko, na tumesema kwamba naye aongeze kasi ili kazi ikamilike kwa muda uliopangwa. Lakini mifereji pia tumeona maeneo ya Kiwalani na eneo tulilo hapa bado kuna kazi kubwa inatakiwa ifanyike. Kwa hiyo tusimamie kwa karibu na wakandarasi wafanye kazi kwa bidii na usiku na mchana kuhakikisha kama mifereji hiyo inakamilika kwa muda uliopangwa. Lakini kuna miradi mingine kama masoko yenyewe tuhakikishe kwamba inakamilika. Tumeona maeneo ya Mwananyamala kule, lakini tumeona soko lile la Kiwalani lenyewe liko katika hatua nzuri. Kwa hiyo tuikamilishe miradi yote ambayo imepangwa katika mradi wa DMDP ili ikamilike kwa muda uliopangwa. Na hiyo miradi ambayo haijaanza, TARURA wafuatilie kuhakikisha kwamba mikataba inasainiwa haraka kufikia ndani ya mwezi mmoja mikataba hiyo imeshasainiwa ili kazi ianze. Na zenyewe tusimamie kuhakikisha kama zinakamilika kufikia mwishoni mwa 2021 miradi yote ambayo imepangwa imeshakamilika. Tusingoje mpaka mwaka 2022 ambayo naona kwenye taarifa zenu, najua kwamba kutakuwa na kipindi cha uangalizi ambacho kinaweza kikafika huko, lakini miradi hiyo iwe imekamilika ili ianze kutumika kabla mwishoni mwa 20 kwa ambayo inaendelea kabla ya Novemba 2020, lakini ile ambayo haijaanza kwa ni package 4 lazima tuhakikishe kwamba zinakamilika ndani ya muda uliopangwa.
Achana na sabuni nyingine. Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.